Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 27 anatarajiwa kuongoza mamia ya Wazanzibari hapa visiwani Zanzibar katika tamasha la bodaboda pamoja na bajaji, ambapo siku hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Tamasha hilo litaanza kuanzia siku ya tarehe 26 ya mwezi huu, na hapa mkurugenzi wa Mwanamke Initiative anazungumza namna ambavyo tamasha hilo litakavyokuwa. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Mimi ni Said Tizday.
26 tunategemewa mgeni rasmi kuwa makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, na tunategemea kukusanya uniti 2000 za damu. Na siku ya tarehe 27, siku ambayo tumeita ni 27 ya kijani, ni siku ambayo amezaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunaiadhimisha hii siku kwa kupanda miti, na mgeni rasmi anategemewa kuwa yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunategemea kupanda miche 2000 katika eneo lililoathirika, katika eneo la Bungi kwenye mnara umaarufu, kuna mnara pale wa ZBC maeneo yale. Kuna eneo la Wizara ya Kilimo ambalo limeathirika kwa kuchotwa mchanga. Kwa tutalipanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira.
Tamasha letu linaitwa Samia Bodaboda and Bajaji Festival. Kwa hiyo hii thamani kubwa sana ya pekee hasa kwa waendesha bodaboda na bajaji wa Zanzibar. Naweza nikasema ni mara ya kwanza. Mara nyingi tunafanya matamasha madogo madogo, lakini mara hii ni tamasha kubwa la kitaifa linafanyika Zanzibar, na tumebebeshwa thamani hiyo, tumebebeshwa dhima hiyo, vile vile tumepewa hadhi hiyo. Na tunapenda kusema kwamba hadhi hii hatuwezi kuiacha ikapita hivi hivi, tutaitendea haki kisawasawa. Siku ambayo mama yetu au Mwenyezi Mungu alimtumia bibi yetu Biwanu kupitia kwake kumpata mama kipenzi chetu na vile vile mheshimiwa sana, ni siku yake ambayo ya kuzaliwa. Kwa hiyo katika kuunga mkono hili na kuunga mkono maono ya mama, na ana maono mengi, lakini ndani ya maono yake afya, mazingira pamoja na ustawi wa jamii ndio vitu vya vipaumbele katika maisha yake ya kila siku anaishi nayo katika urais wake. Kwa hiyo hili ni lazima, hatuna budi kumuunga mkono, tuwe naye pamoja.